Hayawi hayawi sasa yametimia. Ni mabadiliko ya kisheria ya kuibadilisha Bodi ya Mapato Zanzibar na kuwa Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Fedha na Mipango hapa Zanzibar, Mheshimiwa Saada Mkuya Salum anaeleza juu ya mabadiliko hayo ya kisheria ambayo yamepitishwa na Baraza la Wawakilishi na kutiwa saini rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Omba tu kupitia kwenu nyie kuwatangazia rasmi sasa tutakuwa na badala ya Bodi ya Mapato Zanzibar, sasa tutakuwa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar. La pili, naomba tu kupitia hadhara hii niwajulishe kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tayari ameshamteua ndugu Yusuf Juma Mwenda kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Kwa hiyo lengo letu kubwa hasa ni kujenga taasisi imara ambayo itakuwa inaheshimika, lakini vile vile itakuwa inaleta mtazamo chanya kutoka kwa jamii. Kwa maana hiyo, pamoja na mambo mengi ya kiutendaji, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana, hususan sasa katika ngazi yetu hii ya management. Kama vile kamishna ameshateuliwa, kamishna mkuu ameshateuliwa, na tutakuwa sasa tunaangaliana kutokana na performance. Tunataka tuwe na taasisi imara sana, taasisi ambayo itaheshimika, taasisi ambayo itakuwa na weledi mkubwa. Na vile vile tutakuwa na taasisi yetu hii, mamlaka yetu hii itakuwa inawekewa vigezo.
Ujio wa ZRA unaenda kuongeza tija katika makusanyo ya mapato hapa Zanzibar. Kutoka katika ofisi za Mamlaka ya Mapato visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Ali wa Wasafi News.